Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Najua tunafahamu kuhusiana na kifo ambacho kilimkuta Shinzo Abe. Huyu ni waziri mkuu wa zamani wa Japani ambaye amefariki dunia baada ya kupigwa risasi alipokuwa akihutubia kwenye kampeni za uchaguzi wa ubunge katika mji wa Nara nchini humo. Sasa leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameenda kutoa pole katika ubalozi wa Japan hapa nchini na kusaini kitabu cha maombolezo leo tarehe 11 Julai 2022 kufuatia kifo hicho cha Shinzo Abe, waziri mkuu mstaafu aliyeuawa kwa kupigwa risasi nchini Japan. Hiyo ilikuwa ni tarehe 8 Julai 2022. Hizi ni picha tu na kusogezea kuhusiana na Mheshimiwa Rais ambavyo alienda katika ubalozi wa Japan hapa nchini kufuatia kifo cha Shinzo Abe ambaye alipigwa risasi mara mbili, ambapo moja ilimpata kifuani na nyingine mgongoni ambayo ilisababisha aanguke chini.